Huyu anaitwa Dora, leo tupo naye hapa kwenye Clouds 360 on Saturday. Dora, karibu sana.
Asante sana.
Uko vizuri? Jina lako kamili ni nani?
Mimi naitwa Wanswekula Zakaria Loti Mtali.
Maanake nimekuambia hapa jina lako ni nani, ukasema leta kalamu nikuandikie.
Ni zito hatari kama nilivyo yani.
Linatokea mkoa gani?
Singida.
Singida.
Katikati ya nchi.
Hey, najivunia hatari.
Unajivunia sana. Nimefurahi sana mimi Dora kukuona. Nadhani unafanya kazi nzuri wewe na Tausi, sio? Kwenye kazi zote ambazo mnafanya, unafanya na Tausi au kuna nyingine unafanya kivyako, Tausi nyingine anafanya kivyake?
Inategemea. Kama kuna zingine nafanya naye, zingine nakuwa peke yangu hivyo. Kwenye hii tamthilia nyingi nimecheza naye, lakini zingine nimecheza mwenyewe. Kwa hiyo inategemea.
Okay. Wewe una umri gani Dora?
Na miaka 23.
Una miaka 23. Kuna watu ambao wanatamani, wanakuona hapa kwa mara ya kwanza, wanatamani kuona, kujua umetokea wapi mpaka ukafika hapo. Kihistoria yako kabla, kwa sababu wengi watazamaji wamekuona kwenye movie unavyocheza of course, lakini maisha yako wewe binafsi hawayafahamu, umeanzia wapi, sasa hivi unafanya nini nje ya kuigiza na vitu kama hivyo.
Yaani mtu ambaye hajawahi kumuona Dora sasa ajue kumuona Dora ni nani, ameanzia wapi, historia yake na mpaka sasa hivi hapa alipo.
Sawa. Mimi ni mtoto wa pili kuzaliwa katika watoto 6. Nimesoma chekechea hadi la 7, nikamaliza nikaenda form 1 and 4. Baada ya hapo nikaja chuo. Sasa hivi niko DSJ hapo Ilala, nasomea uandishi wa habari.
Okay.
Dora ni mtu ambaye anapenda kujishughulisha. Dora ni mtu ambaye amekutana na changamoto nyingi sana za maisha. Dora ni mtu ambaye anaishi kutoka, yani kulingana na vitu vilivyopita nyuma ndio vinavyompa focus ya kusogea mbele.
Safi sana. Kwa hiyo sasa hivi wewe ni mwanafunzi wa chuo.
Yes, mimi niko chuo.
Unasoma level gani? Ni cheti au diploma?
Cheti.
Cheti. Form 4 umemaliza wapi?
Nimemaliza shule moja inaitwa Pomerini, ipo Iringa.
Ipo Iringa. Kwa hiyo ina maana wewe ulikuwa Iringa. Iringa umetoka lini?
Nimekaa boarding. Nilipomaliza form 4, ni kwa sababu ni boarding. Kwa hiyo ukimaliza form 4 basi mambo yanaisha pale.
Ah, ulikuwa boarding kumbe wewe. Halafu ndo ukaja huku mjini. Sasa yule boyfriend wako ulikutana naye wapi?
Shule.
Unasema umeanza naye form 1 sijui.
Kwa sababu form 1 nimesoma shule nyingine iko Morogoro. Kwa hiyo ndo nilipokutana naye. Nimeenda Iringa form 2. Na huko pia nilihama naye. Shaelewa.
Ehe, umeona mambo haya? Mpaka mnahama wote. Subiri nitamkomesha.
Leo unamaliza unamchanganya.
Ah, namuondoa kwenye reli.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi nipo na yeye, yuko chuo anasomea udokta, mimi niko chuo nasomea uandishi wa habari.
Yeye yuko chuo gani?
Hapana.
Nataka nimtafute.
Hapendi maisha kama haya.
Hataki kutoa kodi. Watu wasio kajitangazia uhuru.
Utaki kutoa kodi? Unamficha eh? Sasa ngoja nikwambie Dora, wewe sio mjanja. Unajua ujanja ni nini? Wewe ungemtaja, ukimtaja hata watu wale mabinti wengine nani pale wanamsumbua sumbua, unakuwa umemharibia
Unakuwa umemharibia.
Hamna kitu kama hicho, hamna kitu kama hicho.
michongo. Ah.
Siwezi kumtaja, hapendi masuala ya mambo ya media. Media hawezi na hapendi.
Ehe.
Kwa hiyo mimi namheshimu na najua ananiheshimu na anajitunza yani kwa ajili yangu. Kwa hiyo mimi namwamini hivyo.
Ah. Safi sana.
Sio kumisia hayo.
Umeona mambo haya? Huyu kijana anashangaa, unajua kwa sababu gani? Gibson. Yeye hajaaminiwa hivyo. Si unajua vijana wa mjini hawa?
Pole yake.
Dora, nilikuwa najaribu kufuatilia story yako kidogo wakati nataka kuzungumza na wewe hapa kwenye 360. Nikaona namna ambavyo sisi tulikuwa tunafanya kampeni yetu inaitwa Malkia wa Nguvu. Si umeisikia? Tulikuwa tunazungumzia concept moja ya kovu la thamani. Kovu la thamani kwa maana ya kwamba kuna wanawake wengi tunaamini wanapitia kwenye changamoto nyingi mpaka kuja kufika pale walipofika. Naamini na wewe pia mpaka kufika hapa Tanzania na kuona kupitia movie unafanya vizuri, kuna changamoto nyingi ambazo umepitia. Nikaona kuna sehemu ambapo ulizungumza kwamba ulikuwa na shida ya kiafya ya sijui kama wewe unapenda kuitaja ukiwa unapokuwa kwenye media.
Hamna shida.
Yes, ambayo ilikupa changamoto pia hata kimaumbile, watu kwa nje wanapokuona wanakuona ukiwa hivyo ni mdogo. Ni unaweza kutugusia kidogo?
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na sickle cell kwa sababu kishafikisha miaka 18 naisha. Kwa hiyo namshukuru Mungu imeisha, lakini nilikuwa nasumbuliwa na sickle cell na ilinipa matatizo makubwa. Yaani ilinifanya mpaka Yaani nadhani bila hiyo sickle cell nisingezunguka muda mrefu au ningekuwa tu ni mtu wa nyumbani then. So sickle cell imenifanya kujuana na watu wengi, lakini imenipa matatizo mengi ambayo sitoyasahau kwa kweli.
Kuna kitu ambacho kuna watu wengi hawaelewi ugonjwa wa sickle cell ukoje. Naamini wewe sio daktari, lakini kwa sababu umeupitia unajua madhara yake. Unaweza kutugusia kidogo tupate elimu hapo? Ni ugonjwa wa aina gani?
Yaani mtu mwenye sickle cell ni yule mtu anadumaa kindani, sio kwa hivi. Ana mifupa yake inakuwa inadumaa toka tumboni. Kwa hiyo anavyozaliwa anakuwa tayari na sickle cell, anakuwa anadumaa, anakuwa hakui kama watu wengine.
Okay.
Anakuwa ni mtu wa kusongwa na magonjwa mengi sana. Yaani hata kama ni kifua basi kitakuwa ni deep. Yaani sio yule mtu ambaye atakohoa tu kidogo. Kwa mfano mimi zamani nilikuwa hata nikiumwa mafua tu na uwezo wa kulazwa kabisa.
Okay.
Kwa ni mtu ambaye yaani anaandamwa na magonjwa sana akiwa kwenye ile age ya sickle cell mpaka kabla ya kuvuka miaka 18. Kwa hiyo anakuwa yani ni mtu ambaye atakiwa alelewe malezi fulani hivi ambayo muda wote anytime ikitakiwa ikitokea kitu kama magonjwa fast hospitali. Yaani inatakiwa pesa nyingi sana. Yes, ili kumudu mtu mwenye sickle cell.
Okay.
Mimi naomba nizungumzie confidence yako. Binafsi ni kwa mara ya kwanza tunakutana hapa, nimekuona kwenye TV na nini, lakini natamani kujua ujasiri wako na confidence yako kwa namna ambavyo unaweza kuchangamana na watu wengine, lakini pia ukafanya vitu ambavyo watu wengine pia wanafanya na usione kabisa tofauti wowote na ukasonga mbele. Confidence.
Kuna yani nilinyoosha swali la kuongezea kwenye swali la Gibson kwamba kuna wakati ambapo wewe kwa jinsi ulivyo haikupi changamoto kwenye kazi zako. Unajua jamii yetu tena kila mtu na mtazamo wake. Kuna mtu mwingine anaweza akakuchukulia poa, kuna mtu mwingine kwa kukutazama tu nje unaona hapa tunapozungumza unamuona namna Dora ambavyo ulivyo na uwezo mkubwa wa kufikiri, una upeo mkubwa, lakini mtu mwingine labda akakuchukulia poa kwa kukutazama tu.
Yaani hata ukimwona kwenye movie unaona amechangamka. Sana sana.
Si unajua tena zile.
Hiyo kitu huwezi kuepuka kwa kweli. Kwa sababu since day one mimi ni mtu wa yani najikutaka kama tu kioo, umeelewa eh? Japo mwingine anasema sio, yani mimi najiona kioo kwa sababu toka niko mdogo wani watu wananiona tofauti, yani macho yananiangalia. Kwa hiyo yani nimeshazoea, nimekuwa nacho, ninashangaa hivyo.
Macho ya watu.
Kwa hiyo confidence zipo tu automatic, kwa sababu hata kama ni wewe, watu yani kila unapoenda wanakuangalia wewe, wanakupa experience fulani hivi ambayo mwenyewe unatakiwa uwe nayo ili kuamudu wale wanaokuangalia.
Yes.
Kwa hiyo lazima uwe na confidence ya kutosha ili kuamudu wale.
Ambazo wewe unazo. Hongera sana.
Kwa mfano mimi shule nilivyoenda form 2 Iringa, nilijikuta ile shule na watu kama 800 hivi.
Okay.
Then hebu angalia yale macho yote hapo kwangu.
Yanakutazama wewe.
Wewe kama wewe ungefanya nini? Lazima uwe na confidence za ziada ili kuamudu. Lazima mwisho wa siku maisha yaendelee.
Okay. Mimi napenda sana confidence yako.
Sana.
Na ndio maana Dora, unajua tumekualika hapa kwa sababu wewe unatupa shule sisi. Yaani kuna watu ambao anaweza akawa hana changamoto wewe ulionayo, lakini confidence tu hana.
Na si shule ndogo Cza. Shule kubwa, yes.
Lakini unaona wewe confidence yako ulionayo. Unajitazama wapi? Malengo yako ni nini? Unasomea uandishi wa habari huku unaigiza.
Mimi binafsi mimi na malengo mengi sana, mengi mengi. Yaani ambayo natakiwa yote niyakamilishe. Kwa sababu nilikotoka nimeacha vitu, nimeacha watu, nimeviona na vingine nimepitia. Kwa kuna vitu inabidi vikae sawa na lazima nivifanye. Umeona? Kuna elimu ambazo lazima nizitoe kwa watu. Lazima kupitia uandishi wa habari nataka niguse vitu na watu mbalimbali. Na kupitia sanaa pia nataka nifanye kitu kwa ajili ya kuonyesha kwamba ukiwa na umbile dogo kama hivi no, unaweza kufanya chochote kile ambacho mtu yote anaweza kufanya.
Sio kikwazo.
Hamna kikwazo, yaani siamini katika hicho kitu.
Dora, unatokea kwenye familia ya aina gani? Familia yenu ikoje ikoje hivi? Yani kishua au hapa katikati au chini huku? Umeona?
Wazazi wangu ni wa kawaida sana.
Wapo wote.
Wapo wote.
Safi.
Wa kawaida sana, ni wakulima tu. Lakini mimi sijalelewa na wazazi kama nilivyosema awali kwamba nililelewa na kituo. Kwa mimi nimelelewa na kituo cha watoto yatima. Yes.
Okay.
Lakini na wazazi.
Kwa nini ulilelewa kwa
Nililelewa kwa sababu ya hivi nilivyo, yani umbo langu na mahitaji yangu vilikuwa viwezi wazazi wangu hawawezi
Kuna mahitaji ambayo ulikuwa unahitaji kuyapata kule.
Kuyatimiza. Okay.
So ikawa natafuta chance. Yaani sasa siku moja nikapata chance, ndio nikasema ni hapa hapa. Sitojali kwamba na wazazi, sitojali na nini. Cha msingi nikamilishe na nitimize ndoto yangu ili niwe na afya bora, lazima nifanye hicho kitu. Kwa hiyo nikaenda kwenye hicho kituo ambacho sasa hivi kipo.
Yaani ulikitafuta mwenyewe?
Nilipelekwa kwa sababu najua walikuwa wanatafuta. Kwa hiyo walipokuja kunikuta moja kwa moja ikawa rahisi kuniunganisha pale. Kwa hiyo nikawa pale na sasa hivi na connection nao vizuri.
Okay.
Naishi yani kama likizo naenda pale kama nyumbani. Yes.
Oh, that's good.
Familia yako mlisema mpo sita, sio? Nyumbani. Ni wewe peke yako ambaye ulipata changamoto ya ugonjwa wa sickle cell?
Peke yangu. Wengine wote ni wakubwa tena, yani ni warefu sana.
Wewe ni wangapi?
Wa pili.
Umesema ni wa pili. Kwa kuna wadogo zako wengi tu.
Na ndugu zako.
Wanne.
Wanne. Umetuambia kuhusu boyfriend wako. Boyfriend wako yuko yani hakuwa na changamoto kama hiyo.
Hapana, ni wa kawaida sana.
Wa kawaida. Umegoma kutuambia ungekuja hata na picha yake basi.
Hata angekuja naye kabisa.
Anatumia jina gani Insta ni mfollow?
Hapana.
Nataka nikampige biti kule, chana na wanawake za watu.
Haiwezekani.
Okay, kuna hujatuambia vizuri. Kwa hiyo unasoma uandishi wa habari, halafu ukimaliza unajitazama wapi? Kuja kufanya kama hivi kwenye chombo cha habari.
Mimi kuna kitu pia sasa nimependa hapo. Unajua amejibu hiyo swali mapema sana anaposema anatamani kutumia hiyo platform na hiyo elimu, kuna baadhi ya vitu anataka kuwasiliana na jamii. Kwa hiyo nimegundua kwamba pamoja na mambo yote, lakini ni mtu wa purpose, ni mtu wa malengo, ana lengo.
Ana lengo.
Yaani hajasoma uandishi wa habari tu, no, anaamini itakuwa ni nafasi ya yeye au nakusemea.
Hapo hapo.
Hebu nawe sema vizuri, hebu mwambie
Hujakosea.
Umesikia Dora?
Cza.
Kwa hiyo wewe unataka kufanyaje? Yaani unataka labda ukimaliza hivyo unataka labda uajiriwe, unafikiria kuajiriwa kama hivi kwenye kituo cha habari au unatakaje takaje yani?
Uanzishe program, initiate.
Kwa kweli kwa haraka siwezi tu kuanza kujiajiri mwenyewe. Kwa hiyo nitatafuta ajira kwa ajili ya vitu vingine viendelee.
Okay.
Kwa kila kitu ni process.
Ni process. Ukichukua kwenye habari ni pana, unajua. Kuna kuandika, kuna segment ya uandishi, kuna segment ya utangazaji kama hivi, kuna segment ya yani vitu ni vingi.
Production.
Wewe unataka kujikita wapi?
Nadhani mimi ili nifanikiwe vizuri, lazima nijikite kwenye masuala ya entertainment ili nitembee jamii kwa jamii.
Entertainment.
Yeah.
Maanake pia lazima ukae mbele ya kamera. Si ushaanza kuonekana?
Yaani itabidi nikae hivyo kwa sababu nishajitolea.
Okay.
Nitafanya hivyo.
Aina gani ya kipindi unatamani kukifanya? Yaani ukipewa vipindi vya kuchagua. Si unajua vipindi hivi vina mambo yake. Kuna kama hiki cha kwetu kigumu kigumu kidogo, mambo ya siasa siasa nini. Kuna kile cha mambo ya udaku udaku kidogo kama leo tena pale kwenye redio, kuna cha vijana zaidi kule cha kama XXL.
Tena nimeona movie yako uko Uswahilini huko.
Anafigisu.
Yaani mimi kipindi chochote nafanya, lakini kwa sababu na vitu nataka kuvifill gap pale, inabidi nifanye kipindi ambacho nitatembea kwa jamii, nitapata maoni kutoka kwa kila mmoja mmoja, labda yeye, wewe unachukuliaje hii swala, labda hivi inakuaje.
Leo tena leo tena.
Kama nitakapojaliwa nitafanya hicho kitu.
Safi. Ndio mimi nikupe changamoto moja.
Okay.
Huko kwenye jamii kuna mambo mengi. Utayabeba yote au kuna jambo ambalo unasema mimi hii ndio hiki ndicho nachokitaka mimi ya kwenye jamii? Kuna mengi.
Ni kweli yapo mengi, lakini katika mengi pia kuna vitu ambavyo vimejificha sana, inabidi vitolewe.
Wewe ni vipi ambavyo unataka kwenda kupambana navyo?
Mimi nadhani nitabase kwa watoto walemavu na wajane, hivyo vitu kama hivyo.
Kwa ni watu wenye uhitaji kwa ujumla tuseme. Safi.
In short,
Safi sana. Dora, kuna vitu gani ambavyo ukijiangalia nyuma, unajua kuna muda ukikaa peke yako binadamu yoyote, unaangalia nyuma ulipotoka, ulivyopambana, haso zako, unasema da, aisee namshukuru Mungu, mimi nimetoka mbali. Kuna matukio gani ambayo unakumbuka huwezi kuyasahau kwenye maisha yako?
matukio ni mengi ya sasa ya huzuni.
Yote ya huzuni na furaha yote.
Tuanze na habari mbaya, alafu tutakuja habari nzuri.
Tulikuwa tunazungumza hapa Dora kwamba raha ya nyama bwana, pia nayo ikiwa steki tupu nayo inaboa kidogo, iwe na mifupa mifupa upambane nayo. Kwa hiyo ndio maisha ni mchanganyiko wa yale mazuri na mabaya.
Labda nianze na mazuri.
Mazuri eh?
Umetisha.
Haya.
Jambo la kwanza ambalo sitolisahau ni siku ambayo nilipata Kama tuseme mwanga au nafasi ya yani kama nilivyosema nilitafutwa kituoni pale, kwa hiyo nilipata chance, kitu ambacho yani hata kesho najua yule baba ndo chanzo cha mimi kuwa hapa.
Baba yupi?
Anaitwa Mr. Evans Tegeti.
Asante Mr. Evans.
Ndo alikutafutia wapi?
Ana watu wake huwa wana labda ni ustawi wa jamii nini, kwa hiyo walikuja kule kwa kuangalia ile mwenye changamoto nini, wakanikuta pale. Kwa hiyo yani yule baba, bila yule baba mimi nisingekuwa hapa, msingenijua, ningekuwa kwetu.
Okay. Ni kweli. Anaitwa nani kwa mara nyingine tumshukuru?
Anaitwa Mr. Evans Tegeti.
Mr. Evans Tegete, tunakushukuru sana bwana kwa niaba ya Dora.
Sana sana.
Hilo moja la kufurahisha.
Bado yako kama matatu.
Ehe, jingine la pili?
Alipokubali kuhama shule.
Au kufanikisha kumhamisha shule yule bwana.
Hiyo ni private. Jambo la pili ni siku ambayo kuna mama mmoja anaitwa Mama Kweka. Mama ambaye yani nilikuwa nimekaa pale kituoni kwa muda mrefu bila kwenda shule. So yeye akanilipia school fees.
Okay.
Wow.
Sawa.
Kutoka form 1 hadi 4.
Naomba sasa umshukuru Mama Kweka pia.
Tunamshukuru sana mwana Mama Kweka, tunakushukuru sana kwa niaba ya Dora mwenyewe na familia ya wanahabari, maanake umetuletea mwanahabari sasa huyu hapa. Okay?
Jambo la tatu ni siku ambayo nimeanza kutafuta muda mrefu, lakini siku ambayo nilipata nafasi ya kukutana na Lamata. Yaani ile siku.
Lamata ambaye ni meneja wako.
Yes, ni meneja wangu.
Wow.
Lamata ndo alikuingiza kwenye filamu kwa mara ya kwanza.
Ni kweli niliunganishwa na mtu anaitwa Simon, aliniona chuo akaniunganisha kwa Lamata. Yaani siku ya kwanza ile.
Na Lamata alikupokeaje?
Ulivyoambiwa siku hiyo kwamba nakupeleka ukaigize, ulipokeaje hiyo taarifa?
I say kwanza yani yeye mwenyewe anajua nilikuwaje. Kwa sababu siku ya kwanza nilipomuona tu kwanza nilishindwa kujizuia. Nikamkimbilia, kitu ambacho yani mwenyewe nilishindwa nimefanyaje, Nilikuwa namtafuta muda mrefu nipate chance. Sasa siku nilipokutana naye, alivyoniambia akanikubali na nikamshukuru Mungu. Yani sikufanya chochote pale. Nilivyoondoka pale. Nilifurahi, nililia, vyote nilifanya.
Ulimwambia yule bwana? Kwani kuna habari gani? Amenuna hapo.
Lamata pia ni mtu wa kumshukuru sana.
Hayo Dora ni ya kufurahisha, ya kuhuzunisha ambayo huwezi kuyasahau ukiangalia unasema da, Lamata ana special thanks zake mwishoni kabisa kule.
Cza tujamshukuru Lamata kwa haraka haraka, mshukuru sana. Asante.
La kusikitisha yapo mengi
Makubwa.
mingi, lakini mara nyingi sipenda kuyaongelea sana. Ndio maana nimependa ya furaha yaanze. Ni kusikitisha. Labda tu niseme kwamba nimetoka mbali, nimepitia changamoto nyingi kutokana na umbile na nini, singapoteza muda ya interview.
Dora unatunyima hiyo.
Nimepitia vingi.
Tupitishe kwa sababu kuna wengine ujue Dora sasa hivi wanakutazama na wao wanapitia kwenye mengi.
Machache.
Kwa hiyo pia unaposhare, sio unapoyasimulia, ni sehemu pia kwa encourage kwamba da, kumbe unaweza ukapita huku na ukaja ukafika hapa.
Watie moyo.
Nadhani basi niseme moja. Swala ambalo yani huwa linanisumbua, nilishalipitia, bado linanisumbua kwenye akili na moyo, ni unyanyasaji. Ni swala ambalo yani liliniumiza, lilinishusha thamani, iwe kwa jamii, kwa ndugu, everything. So hivyo
Nini kilitokea?
ni nadhani kutokana na umbo langu, so yalizuka mengi, ndugu wanaongea yao, umeona kwamba labda mama yangu amefanya kitu kama kafara kunizaa mimi hivyo.
Jikaze.
Pole sana Dora.
Asante.
Kuna chochote ambacho unatamani wewe labda Dora unasema mimi ningefanyiwa hiki au ningepewa support ya hili kwa hapa nilipofika, naamini naweza nikasogea zaidi kule napotamani kwenda.
Nadhani kikubwa ni support.
Usilie. Usilie Dora. Sawa. Jikaze, wewe umesema ni malkia wa nguvu, superwoman kabisa wewe.
Wewe ni malkia nguvu.
Pole.
Asante.
Nadhani Cza,
Lakini amepita hayo, unajua Dora. Sasa hivi si unaona wewe ni shujaa sasa.
sasa hivi wewe ni mtu mwingine ya.
Familia nzima manake si wanakutazama wewe.
Mimi nimeangalia
Kwenye familia kuna ambaye aliwahi kuonekana kwenye TV akawa maarufu nchi nzima ikamjua. Wewe umekuwa wa kwanza.
sisi tumekutafuta Dora, hujakutafuta kumbuka. Kwa hiyo ina maana wewe ni mkubwa sasa na unatoa mfano kwa wengi ambao yawezekana wanapitia mapito ambayo labda umewahi kuyapitia na wanakuona sasa hivi umekaa hapa, una confidence, una elimu yako, una malengo yako ambayo mimi nakuhakikishia kuna siku tutakutana hapo, utatuambia kwamba kila ambacho niliwahi kuambia kwamba nimepanga kukifanya na kifanya. Kwa hiyo sisi tunakuona mbali sana. Na mimi Cza nilikuwa naangalia movie yake hapa, kuna mmoja anaongea na wale vijana mapacha, unaona kitu cha ziada kwake. Kwa nadhani sherekea kovu lako la thamani zaidi ya kulisikitikia. Nadhani ndio kitu ambacho naweza nikamshauri Dora.
Dora, unataka kutuambia nini? Una chochote ambacho unatamani kwa muda mrefu sana labda kukizungumza watu wakisikie kutoka ndani ya moyo wako labda na wakifahamu?
Mi nasemea kwamba mtu yote labda ambaye ni mlemavu, ana upungufu fulani, asichukulie madhaifu kwamba yeye yuko vile. Kila mtu anaweza kufanya chochote ambacho Mungu amemjalia. Na hamna mtu aliyeumbwa kufanya eti asui adharaulike afanye nini. Mtu anaweza kufanya chochote na akaonekana. Kama mimi Dora nimepata nafasi ya kufanya hivyo, kwa nini mtu mwingine asiweze? Kila mtu anaweza, haijalishi alivyo. Kwa hiyo wewe mwili wako ulivyo ni changamoto sawa, lakini ni kitu cha kufanya jamii ielimike kupitia wewe kwamba vile ulivyo unaweza kufanya vitu vikubwa zaidi na watu wakakujua.
Safi sana. Una jingine lolote la kutuambia Dora tunapomaliza? Una yoyote labda wa kumshukuru? Una chochote ambacho labda umekisahau hujakizungumza?
Cha kusisitiza
Kwa kweli labda yani kwa shukrani zipo nyingi sana. Watu wengi sana ambao wameniunga mkono toka nimezaliwa mpaka sasa hivi, kwa sababu sijakulia sana kwenye malezi ya wazazi. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye alishawahi kufanya chochote kwangu namshukuru sana. Na mimi nashukuru Lamata Village Entertainment kwa sababu wameniona na kipaji wakanichukua. Na sasa hivi namshukuru Mungu, naendelea vizuri na kazi zangu, support ni nzuri, nashukuru sana wananchi Tanzania nzima kwa ujumla, naahidi sitowaangusha, waendelee kunifuatilia na kazi zangu zingine zinazidi kuboreshwa na bado kuna vitu vingine viko kaangoni, kwa hiyo wanisubiri hivyo support.
Una project mpya Dora? Kama movie ambazo zinakaribia kutoka?
Vitu viko vingi, lakini siwezi bado havija naniliu kutolewa yani.
Sio official bado.
So siwezi kuvisema hapa kwa sababu bado sijaruhusiwa kuvisema, lakini vitu ni vingi, wasubirie kazi.
mpaka muda ukifika.
Yes.
Dora, mimi nakushukuru sana kwa kuja na nikwambie tu kwamba hapa kwako, hapa naomba pawe nyumbani kwako. Sawa? Yaani unapokuwa na chochote sisi tutakuwa tunawasiliana na wewe na Lamata, sawa? Ili kama una chochote kizuri sisi tunakwenda nacho. Nimefurahi sana. Chochote naomba uzungumze jambo moja la kumalizia. Zungumza na jamii kuhusu labda baadhi ya wanajamii ambao wanakuwa na mtazamo hasi kuhusu watu walemavu, wenye ulemavu na watu wanaokuwa labda na changamoto, labda wanakuwa tofauti kidogo, wanaweza kuonekana tofauti kidogo kama wao ulivyo. Waambie jambo.
Na kama unaweza kumalizia na ushauri wowote kwa serikali pia.
Mi nadhani jamii inatakiwa ijue kitu kimoja. Hamna mtu aliyeletwa duniani kwa ajili ya mateso. Ha? Kila mtu ameletwa duniani kwa ajili ya kuishi, kupitia vitu mbalimbali. Sio kwamba yule mlemavu amekuwa vile basi ndio iwe kigezo cha yeye kukosa kufanya vitu vingine. Kila mtu anatakiwa athaminiwe kulingana na yeye alivyo. Haijalishi kwamba hana miguu, hana mikono, haoni ama vipi. Kila mtu anatakiwa apewe ushirikiano, apendwe, asinyanyasike kwa nafasi yake. Dora amepitia vingi ambavyo mtu mwingine hawezi kuvijua vyote, kwa sababu siwezi kuelezea vyote. Lakini kuna wengine kwenye jamii kama mimi hawajapata chance ya kuongea kama hivi, lakini kuna vitu vingi ambavyo wanavyo moyoni. Jamii inatakiwa ibadilike, ipende walemavu wenye shida mbalimbali na kuwashika mkono. Pia ombi langu kwa serikali, naona swala la limetiliwa mkazo, lakini bado haijawa ile kama ambavyo inatakiwa kuwa. Kuna watu wengi mbalimbali sana ambao kama hivi, lakini hawajapata mahitaji muhimu.
Wengine mpaka wanapoteza maisha. So kuna uwezekano, ni ombi langu kwamba washikwe mkono na wapewe sapoti. Kuna dawa ambazo mtu mwenye sickle cell anatakiwa kupata, hapati na anafariki. Kuna mtu mwingine hana miguu, anashindwa hata kupata ile wheelchair ya kukalia. Yaani kiasi kwamba anapata matatizo. Sapoti ni muhimu sana kwa serikali. Na najua mnafanya kazi nzuri ya kuendeleza jamii pamoja na nchi yetu, lakini sapoti kwa walemavu na wenye shida mbalimbali ni muhimu sana.
Tunakushukuru sana Dora. Kuna kipaji kipi ambacho nimekiona kwa Dora na nitazungumza na maneja yake Lamata tu, mimi ni mtazamo wangu. Nimeona kipaji cha Dora kama motivation speaker.
Speaker.
Nimemuona kama Dora kama mtu mkubwa sana Tanzania, motivation mkubwa, speaker mzuri sana sana sana, na na uhakika anaweza kufanya kazi nzuri sana kwenye hilo eneo. Nitazungumza na meneja yake hapa Dora, I mean Lamata, tuone namna ambavyo tunaweza kufanya. Lakini tumshukuru pia huyo Lamata ambaye alimchukua Dora kwenye chuo, akamuona, akamuingiza kwenye tasnia ya uigizaji. Mimi namjua Lamata ni mtu ambaye ni mbishi kuonekana kwenye kamera. Hapa alipo sasa hivi amekaa nyuma tu ya hapo kamera, amegoma kuonekana kwenye TV, lakini ni moja kati ya malkia wa nguvu ambao wanafanya kazi kubwa sana. Lamata amezalisha movie nyingi sana za Bongo Movie unazozijua wewe. Lamata wasanii wengi wakubwa ambao unawafahamu wanafanya vitu vikubwa, anawasaidia sana sio kwenye malocation, kutafuta video queen, anaibua vipaji kama cha Dora na Tausi. Ameendelea kufanya kazi kubwa sana. Nikushukuru sana sana kwa kuichagua Clouds 360 Jumamosi ya leo tarehe 14 Aprili. Mimi naitwa Cza, unaweza kunifollow Instagram page yangu ni official Cza CZA ama Gibson_George ama Instagram account ya Dora inayoitwa
Natumia Wansi Mtali Dora Official. Mtali.
Wansi Mtali.
Yes.
Dora Official.
Official.
Kuna underscore pale chini, kuna kale kamstari ka chini pale.
No. Yaani ukiandika tu Dora Official unanipata.
Haka.
Andika
Dora Official. Safi. Dora Official amesema ukiandika Instagram pia utampata, utaendelea kufurahia kazi yake. Thank you so much. Asante sana kwa timu yetu behind the scene ambayo inafanya kazi kubwa sana. Thank you so much. We hope kwamba umeenjoy chochote ambacho umekiona kupitia Clouds 360 on Saturday. Cheers.